Iko mitaa adhimu ambayo huwezi kukuta hekaheka za polisi kutafuta wahalifu. Mitaa kama Masaki na Mikocheni kwa washua ni nadra sana kuona madifenda ya polisi yakivamia kwenye mageti kusaka wavuta bangi ama wauza gongo. Lakini hiyo ni tofauti na mitaa aliyokulia Zomboko. Mitaa ya Uswahilini, Tandale, uwanja wa Fisi na Kigogo Mburahati, ni kawaida kuwaona polisi wakivamia vijiwe na kukamata watu ovyo. Mtoto wa uswahilini si rahisi kuwa na ujasiri wa kuzungumza na polisi kama mtoto wa ushuani. Na hii ni sumu iliyojengeka moyoni mwa jambazi mstaafu Zombi Zomboko, ambayo imepelekea ashindwe kuficha hisia zake za hasira pindi aliposhuhudia bintiye kakumbatiwa kimahaba na polisi. Ungana nami katika sehemu hii ya pili ya riwaya ya kusisimua ya Mitaa na Polisi. Msimulizi wako ni Mtoto wa Beka. Zomboko hakusema neno, akawapita huku amewakata jicho kali lililofanya Zinduna na yule polisi kuinamisha macho. Moja kwa moja akaingia mpaka ndani alipokuwa mkewe. Tafadhali Hashimu, naomba uende, namjua baba yangu akichukia. Zinduna akamnasihi yule polisi alipotaka kunyanyua mdomo, akamnyamazisha na kumwachia. Jamaa akakosa namna, akaielekea gari yake na kupanda, wakati Zinduna akiingia ndani huku aking'ata midomo kutaka kusema na baba yake. Nyamaza, tutaongea nyumbani. Kenge, unaniletea hayawani ofisini, unahisi wana wema? Hebu ingiza viti, fungeni ofisi tuondoke. Zomboko akawaka kwa sauti ya chini iliyolipua moyo wa mkewe na kumfanya aangaze kujua kuona kulikoni. Ndipo akaiona gari ya polisi ikiishia eneo lile. Akashusha pumzi baada ya kuitambua. Leo kimeumana. Zindu kayataka na nilishamuonya kumleta Hashimu hapa. Ashura akajisemea moyoni huku akisimama baada ya kufunga mahesabu yake. Zomboko akachukua sigara na kuiwasha. Wakati huo ametoka nje akiwa amesimama anamtazama binti yake akiingiza viti ndani. Alipotazama kushoto alimwona yule mteja akiwa bado ameduaa, huku mezani kukiwa na ile bia aliyokuwa anainywa taratibu, huku akiperuzi kwa simu janja yake mkononi. Oya, si unaona tunafunga? Maliza haraka au mimina kwenye hiyo chupa ya maji. Ala. Zomboko akamwakia baada ya kumsogelea yule mteja. Mteja naye hakutaka shari wala maswali. Akapiga kutu tatu za kibabe, akaitua chupa tupu mezani na kunyanyuka akaishia zake. Zomboko akainyanyua mwenyewe meza, chupa na kiti kilichosalia akaviingiza ndani, na dakika chache mbele wakawa washafunga ofisi na safari ya kurejea nyumbani ikaanza. Njiani mama Zinduna akanunua kuku nusu kwenye banda la chipsi kwa niaba ya mboga, huku kukiwa hakuna aliyemsemesha Zomboko. Wote walimjua anapochukia. Hakika hasira zake ziliwatisha hata familia. Akiwa njiani, Zomboko kichwani mwake alijijengea picha nyingi na maswali mengi baada ya kumuona mwanaye akiwa amekumbatiwa na polisi. Ile picha ilijirudia kichwani mwake na kuzidi kumtia hasira. Akakumbuka siku za nyuma aliwahi kuapa kuwa mtoto wake hatokuja kumruhusu aoe ama aolewe na polisi. Moyoni mwake aliwachukia sana polisi. Hata kwa kipindi hiko ambacho hakuwa mhalifu, lakini bado upendo na polisi hakuwa nao. Alichotambua ni kuwa polisi hawajawahi kutenda haki kwa raia, hususan mitaani. Kila alipomtazama polisi alimfasiri kama muuaji aliyeruhusiwa kisheria. Walipofika ndani, akaukamata mkono wa bintie na kumsukuma sofani na kumfanya Zindu apige yowe la amaniko kwa hofu, macho akamtoka. Haya we kenge, hebu nifafanulie yule hayawani nani yako na amefata nini pale? Jamani babazie, si utulize munkari. Mbona hivyo mume wangu? Mkewe akadakia, lakini akakatishwa na jicho kali alilokatwa na Zomboko. Zinduna akashusha pumzi na kupiga moyo konde. Akamtazama baba yake kwa hasira yenye mseto wa hofu, akaanza kuzungumza huku moyoni akisema, liwalo na liwe. Baba, yule ni mpenzi wangu, anaitwa Hashimu. Ni kijana mstaarabu na hayupo kama unavyoamini baba. Nampenda na ndiyo mwanaume ninayetamani kuwa naye maishani. Huku akitazama chini, Zinduna akajitutumua kukisema kilichokuwa moyoni mwake. Unasema polisi? Polisi awe mwanaume wa maisha yako?
Zomboko akafoka kwa sauti ya utulivu iliyojaa ukali huku akimsogelea Zinduna pale sofani. Lakini mume wangu, yule kijana ni tofauti na polisi unawatambua, ni kijana wa pekee sana. Mkewe akachomekea na kumfanya Zomboko ageuke kumtazama kwa staajabiko. Ina maana nawe unamjua? Akamuuliza mkewe, akabaki kuinamisha uso chini. Polisi? Ha, sikia Zinduna, tena nisikilize kwa masikio yako yote mawili. Kila siku nimekuwa nikiwasomea risala na kaka yako, muwe makini na watu gani? Polisi. Zinduna akajibu kwa sauti ya kitete. Sasa basi, siwaambii kwa sababu za kujifurahisha tu, ila mimi nawajua polisi ni watu gani, na si wewe tu wala kaka yako. Nimeapa na kiapo changu kiko pale pale, sitakuja kuwaruhusu muingie kwenye shimo la hayawani polisi. Kama unafikiri kuniletea bwana wako, hakikisha umleti polisi nyumbani kwangu. Hivi unawajua polisi wewe? Polisi ni vinyonga, wameolewa na serikali na wanatumika kama mapaka tu kukamata watu na kuua panya ovyo. Usitaraji kuipata furaha ya kweli ukiwa mikononi mwa polisi. Na kuomba na nakusisitiza Zinduna, sitaki kumwona tena yule kinyago ukiwa naye, iwe mwisho leo. Polisi ni washenzi, si wapenzi. Akaweka tuo na kuondoka sebuleni akimwacha Zinduna uso umemtapakaa machozi, akaingia ndani. Jikaze na wewe, nyamaza, si nilikwambia? Aya, nyanyuka, songa ugali. Mama yake akasogea kumfariji kabla naye hajamfuata mumewe chumbani. Kinagaubaga Zinduna akawasha jiko la gesi na kubandika sufuria ya maji tayari kuandaa ugali. Ndani ya gari ndogo ya polisi, vijana wawili waliovaa sare maongezi na pambamoto wakiwa wanaendelea na safari yao. Kushoto akiwa ameketi yule mwenye V3 aliyeshuka muda mfupi kuzungumza na Zinduna, na kulia ameketi kijana mwenye V2 ambaye ndiye dereva. Unajua Seba, nina kazi sana na baba mkwe wangu mtarajiwa kunielewa. Sajini akazungumza kumwambia Koplo aliyekuwa akiendesha huku akimsikiliza kwa makini. Kivipi afande? Koplo akauliza. Si umeona picha ilivyokuwa? Bado kidogo nishuke ujue. Ehe, kwani anatakaje? Koplo akamuuliza sajenti wake. Baba Zindu, si unajua alikuwa namba chafu zamani? Sasa ana bifu na sisi, hataki kusikia binti yake anaolewa na polisi. Ana wazimu mzee, we chapa tu mimba mzee, atanyoka mwenyewe, atanyosha mikono juu tu mbele ya safari. Koplo Seba akashauri wakati gari ilikuwa inaingia mbele ya jengo kubwa lililoandikwa kituo cha polisi Mburahati. Sajini Hashimu akatabasamu akitikisa kichwa kwa masikitiko huku akimtazama Koplo Seba alipokuwa anaegesha gari. Nitayashinda kwa njia safi na baba mkwe ataniozesha tu bintie. Akamalizia na tusi na kujikuta wote wakicheka na kushuka garini. Wakiwa wanalielekea lango la kuingia ndani ya jengo, ndipo ikaingia defender ikiwa imejaza raia. Ikaingia kwa fujo na kuegeshwa kwa mbwembwe, huku polisi wenye bunduki wakiruka na kujipanga vyema kuwaongoza watuhumiwa waliokamatwa. Haya we, shuka chini haraka, mikono juu, pita kule. Afande mmoja Toru akaipaza sauti kishari, huku akiwaswaga watuhumiwa ambao asilimia kubwa walikuwa ni vijana chini ya miaka 20. Sura zao zilichoka, wengi wakiwa wamesokota nywele na kunyoa viduku. Kwa mwendo wa mateka wakaongozwa sehemu ya kaunta na kuamriwa chuchumae na kuvua mikanda, saa na vitu vyote walivyokuwa navyo wakakabidhi kwa polisi. Aro, chuchumaa we boya, hakuna kusimama, na ole wako mtu abakishe kitu mfukoni, sogea hapa. Afande aliyekuwa amesimama kaunta akachimba mkwala, wakati Sajini Hashimu na Koplo Seba nao wakiingia mule ndani baada ya kusalimiana na wenzao waliotoka mitaani. Afande, hivi hawa ndio wale wanaojiita bangi kama yai? Dada ambaye ni constable wa polisi akiwa kasimama kaunta akasema kumuuliza Afande Toru alipoingia ndani akiwa na bunduki mkononi. Ndio hawa leo tumewapata. Ona sura zao zilivyochakazwa na mibangi, mitoto midogo ila imezeeka, akasema yule afande Toru. Waletwe hao, oya, karibuni masisela. Mahabusu waliofungiwa selo nao wakaanza kupaza sauti. Miongoni mwa waliokamatwa siku huo alikuwa ni Kine, yule afande mwenye nongwa akiwa pale kaunta na yule constable, ndipo macho yake akatua kwa Kine na kumwita kishari. Aro we Bobu Mibange, sogea hapa, ona minywele yake. Huku akimpiga singi akamvutia na kuanza kumchukua maelezo. Umevuta ngapi leo?
Usinitazame usoni, taja jina lako pumbavu. Kine Zomboko. Unaishi wapi? Tandale. Umri wako? Miaka 19. Vitu gani umekabidhi? Mkanda, viatu, simu na shilingi 4,000 afande. Akajibu Kine huku akiwa mwingi wa hofu ya kulala sero. Toka hapa na hiyo minywele yako lazima nifekele mbali. Kabisa afande, sogea wewe huku. Constable akadakia na kuzidisha nongwa. Kila aliyemaliza kuandikishwa alisogezwa sero kulipokuwa na mahabusu wengi wakichungulia. Hatimaye Kine akawa nyuma ya nondo na vijana wengine waliokamatwa usiku ule. Akiwa ndani akajilaumu sana pale alipochelewa kutoka kwa Sadali baada ya kununua kete mbili za bangi aliporudishiwa chenji. Kabla hajatoka akajikuta amezungukwa na kundi la sungusungu pamoja na polisi wenye silaha, wakawekwa chini ya ulinzi kama mateka. Akakumbuka wakati anaingizwa kwenye defender alimwona mdogo wake Santana ambaye ndiye alimpa maagizo akatoe taarifa kwa Santana watoe taarifa kwao kwa kilichompata. Akashusha pumzi alipomfikiria baba yake na kukumbuka na saa zake za mara kwa mara juu ya kujihadhari na polisi. Akajikuta anasonya mwenyewe na kujibana katikati ya ukuta wa mahabusu akiwa mwingi wa mawazo na hasira. Wakati huo Santana taarifa ndo zinamfikia akiwa studio kwake. Du! Sasa Mtunda, itabidi twende kwa Faza Zomboko muda huu tukatoe taarifa. Santana akamweleza mdogo wake ambaye naye alikuwa ni mwimbaji wa singeli wa Kigogo Mburahati. Safari ya miguu kutoka Kigogo kwenda Tandale ikaanza. Studio wakawacha madogo wengine wakifanya mazoezi ya kufoka juu ya midundo ya singeli aliyowagongeshea. Nusu saa mbele wakawasili kwa mtaalamu Baba Kine au maarufu Zombi Zomboko na kugonga mlango. Muda huo Zomboko alikuwa sebuleni na familia yake wakila chakula baada ya kubatizana na bintie kuhusu mahusiano yake na kijana wa polisi. Nani wewe? Zomboko akauliza kwa sauti kali iliyofasiri hasira zake ambazo bado zilikuwa hazijamwisha. Mimi Santana Faza, akajitambulisha producer wa Kine akiwa nje mlangoni amesimama na Mtunda nyuma yake. Yale yale ninayokataa tayari kimenuka huko. Zomboko akaamaki huku akimkata jicho Zinduna, akanawa mikono haraka akanyanyuka kwenda kufungua mlango. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya pili. Usikose sehemu ya tatu kujua nini kilijiri katika simulizi hii ya kusisimua ya riwaya ya Mitaa na Polisi. Ulikuwa nami msimulizi wako Mtoto wa Beka aka The Special Thinker. Imetengenezwa na kuandaliwa na Molito Brandi. Subscribe account yetu ya YouTube Molito Brandi. Asante.